Wamekufa hawatafufuka, basi naye Yesu naye hakufufuka.
Hakufufuka.
Twende. Haraka tunatumia. Na kama Kristo hakufufuka, basi mahubiri yetu hayana nini? Na imani yetu haina maana. Kwa hivyo tunapokuja siku ya Jumapili, kwa hivyo kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni Haleluya.
Ni bure. Amen.
Na alifufuka siku ya Jumapili ambaye ni Sunday morning, si siku ya Sabato.
Na Jumapili.
Praise the name of the Lord. Nilikaa na 7 day moja nikamueleza, akakuja akaanza kuniambia mimi nakosea, nikamueleza, nikamuingiza, akaingia Biblia yake. Nilipomwangalia hivi akasema hapana, nitakuletea mwalimu wangu Friday. Mwalimu yake akakuja, tukaongea, akaniambia "Ai, hata hii si kufundishwa hii." Akaniambia sasa nakuletea ule mkubwa wetu akwambie. Mpaka leo na sasa hata kuna kitu tunamuitaka Friday, tunakutana muitaka Friday. Hata nimbatize jina Friday kwa sababu mpaka Friday hajaifika, hajaniletea. Praise the Lord, hajaniletea mhubiri wao ule mkubwa ili tuweze kumzungumza naye hii maneno. Praise the name of the Lord. So namuita leo nikifika ninamwambia Friday huko, namsalimia Friday, nimbatiza hiyo. Mpaka leo imeenda miaka kama 3 hajanipatia mwalimu wao mkubwa ili muwapie hii. Praise the Lord, kama Kristo hakufufuka basi imani yetu, mahubiri yetu haina maana na imani yetu haina maana. Hebu hata hapo 15 tuone kama kuna zaidi ya hao, sisi tungekuwa mashahidi wa okay, inasema kama hivyo Yesu hakufufuka, sisi imani yetu ni bure na haina maana. Zaidi ya hayo, sisi tungekuwa mashahidi wa nini?
Ya uongo.
Mbele ya nani?
Ya Mungu.
Maana tulisema kwamba Mungu alifufua Yesu kutoka kwa wafu, kumbe hakumfufua. Kama ni kweli kwamba wafu hakufufuliwi. So sitaki kuongea sasa hiyo sana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Yesu alifufuka na alifufuka siku ya gani? Kwa hivyo Sunday mzuri kuwa katika nyumba ya nani? Sunday mzuri katika kuwa nyumba ya Bwana. Ya Bwana kufanya nini?
Kumsifu.
Kusherekea kufa na kufufuka kwa nani? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunakujaga Sunday kusherekea kufa na kufufuka kwa ye ambaye ni siku ya Jumapili. Praise after the Sabbath. Maana baada ya Sabato Yesu akafufuka Sunday. Praise the name of the Lord. Sema amen. Mwambie ni Sunday. Hallelujah. So na unajua wale Warumi walipokuja, so in the histories wale Warumi walipokuja, the Roman Catholic walipokuja, kuna kalenda waliandika, tunatumiaga kalenda moja ambayo iliandikwa. So tunaposema Monday, Monday is not the first of, sio Monday kama so kulingana ile kalenda iliandikwa inaitwa Gregory Calendars na Roman Catholic, ule alikuwa anaitwa Papa Leo Rome. So walipoandika hiyo kalenda walitendea kalenda, so tukawa Monday ni siku ya kwanza, lakini according to the calendar of God, Sunday is the first day of the week. Are we together? Hebu enda Kiingereza hapo, oh, sitaki, time imeisha, wacha tusitoe. Asimuelewa hiyo. Nilikuwa nipitie hiyo. Praise the name of the Lord. Nataka niweze kuleta neno la Mungu leo.